Sasa jamani, zoezi linaloendelea hapa ni kula nyama unanyamaza. Kula nyama unanyamaza.
Why you always me?
Twende kazi. Yaani we nyama moja tu unaita usitadu kwenye mafanikio, si ndio?
Maskini, kwa nini kila siku
Kula nyama, kula nyama.
Kwani siwezi kula kitu kingine nje ya nyama?
Ni nyama tu. Moja tu.
Inanitosha.
Yeye unaita ulasi kwenye nyama? Ah. Kwa mnakula nyama moja moja, eh? Ehe.
Okay, kiongozi. Ulisema kula nyama
Nyamaza.
au kama naweza nikafika mwenyewe au wenyewe walikula ngapi?
Kula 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 tu nyama hapo. Mimi sana natakiwa nibaki nalo, sawa? Eh.
Alafu kiongozi, nilikuwa nasemaje?
My Lord, I wonder.
Wewe nyie ni watu poa, kwa nini mnakula nyama moja?
Eh?
Kiongozi tayari?
Jesus!
Ehe, nipe maelekezo.
Ah, huyu hapa amekula nyama ya sikio.
Ah, huyu amekula nyama ya sikio.
Mm.
Kwa hiyo utajiri wake ni wa sikio. Huyu utajiri wake wa siku 3. Tutakata sikio hili. Weka kule. Ehe, huyu
Huyu hapa amekula nyama ya paja.
Huyu aliyekula paja tutakata paja.
Kiongozi, samani ni, kwa sisi ambao tumechelewa kuja, ambao nimeshakula naweza nikaondoka.
Nyamaza, upo kwenye utaratibu, sawa? Huyu hapa amekula nyama ya kalio.
Ah, huyu utajiri wake ni wa kalio. Kwa hiyo tutakata kalio. Tembea pale mwenzako.
Mimi sijui ana uchungu kabisa.
Nanili kiongozi, how are you? Shalom, shalom.
Yaani huyu hapa nashindwa nimuelezeje sijui. Huyu amekula nyama ya figo, amekula nyama ya ini, amekula nyama ya puani, amekula nyama hadi ya sehemu za asili, amekula huyu.
Nimependa ujasiri wako kijana.
Na
Sasa wewe utajiri wako unaishia leo. Tunaenda kukata viungo vyako vyote vilivyotajiwa.
nasema kiongozi, mimi sikuwepo.
Nimuelezeje?
Yeye kiongozi, yeye huyo hapa akasema kula nyama nyamaza. Mimi sikuja hapa kupata utajiri. Mimi sikuja kupata mimi nilikuwa na njaa, mkasema nyama nyamaza.
Wewe.
Kiongozi, kwani ulisema kula nyama nyamaza? Eti hakusema kula nyama nyamaza.
Mume,
Niambie.
nikombe kitu. Nilikuwa naomba nikuone. Unajua tangu tumefahamiana sijaonana, yaani sijawahi kuona hata picha zako, sijawahi kukuona hata siku moja, yaani kuna muda nashindwa hata kuimagine jinsi ulivyo. Kwa nilikuwa naomba nikuone hata kwa video call, mpenzi wangu.
Basi sawa, nakupigia sasa hivi.
Aya, sawa.
Sasa kuniona video call, si unajua masuala malavidavi, mapenzi, manini, video call manini. Ah, huyu aluki huyu wa kwangu. Hey, mchumba.
Baby, huyu ni wewe?
Ya, ndo mimi, ndo mimi. Ndo mimi. Ah, mbona kama amekata simu? Eh, ni kama amecheka pana fame. Amekata hivi.
So bando hilo kaka.
Ah, kaka, bando langu mikongo lewezi kuisha kaka yangu. Mimi na mwanangu anaitwa Chris Bando Instagram huko. Yaani nikimpa hela kidogo ananipa majibi kibao, alafu bei sawa sawa na buli sasa kaka. Kwa mimi bando haliwezi kuisha. Sasa sijui shida itakuwa nini.
Kwa hiyo kaka umesema kwa mjee kuonana, si ndio?
Eh, ndio mara kwanza leo ameniona.
Na akakuona kakata simu.
Ameniona, amecheka kwa amekata.
Kwa hapo juu shida nini kaka?
Shida. Hapana. Shida itakuwa nini?
Mimi shida najua nikwambie.
Ah. Nishaanza kuhisi kwa ndo atakumaanisha vile.
Ah. Eh, unajua umesahau.
Kwa ameniona fule Kwani nilikuwa naongelea tu kawaida kawaida tu hivi eh?
Eh, bro kwa kawaida.
Asingeniona. Ndio. Najua.
Sasa umekurupuka kupiga.
Eh?
Umekurupuka kumpigia.
Eh, da. Sema da inaniharibia sana hili. Eh? Watu hawalipendi. Ah, basi baridi. Ah. Poa anko, basi poa.
Lamine Yamal.
Ndaro hapa anaingia Yamal. Ndaro Yamal anaingia uwanjani hapa. Ngoja tuone nini ambacho atafanya hapa leo Ndaro. Kiba anaingia. Mamakia Ali Kiba anamchukua vizuri kabisa. Ali Kiba anaondoka. Mchukua Ndaro. Chapa vizuri Ndaro.
Lamine Yamal. Oh, brilliant Lamine Yamal. Fermin Lopez.
Lamine Yamal beats Carreras this time.
Bit of a waste that. Lamine Yamal up against Spencer Viney.
Namna gani Ndaro jinsi anavyotuliza mpira kweli, yeye ni Yamal anajaribu kuwathibitishia vijana hawa.
Ndaro wote jamani, mwacheni chini kidogo. Ndaro wote mwacheni chini kidogo.
Na mjeshi kikofia.
Leo tukiwa tunangoja interview Kisinia Restaurant, mara ghafla kilileta chakula kwa ajili tu ya kupoza njaa. Tulishangaa sana kilivyokuwa kikubwa kile kisinia. Sasa kabla tujaambiwa karibuni, mara shangaa huyu ambaye nimekuja kuomba naye kazi.
Kaka umeambiwa ule?
Kumbe unijui. Nilipotoka huko.
Basi acha ajigambe pale, maana nilipotoka nimewatia sala ofisini nimekuja kuwatapeli. Mara ubigi wa pembeni tukashangaa mbona achangii, acha tumuulize.
Na wewe umekuja kuomba kazi? Sasa kwa mwili wako
wewe mlo
wewe mlo. Kwani usiombe kazi kwenye mitumba? Kwani usiombe kazi benki, usiombe kazi kwenye mitumba, usiombe kazi katika kuosha vyombo? Uje kuomba kazi restaurant.
Za kipindi na mzee yake yule bonge, mara kaja mfanyakazi na tukasikia akisema, bosi, hawa ndo wale watu ambao wamekuja kuomba kazi, naomba wasikilize. Isaac amesema atakuja baadaye. Basi tukajua huu ndo Kisinia Restaurant, tumeshachoma. Mungu wangu.
Ah, kumbe ndo tajiri.
Nataka.
Ndogo bana Sabato bana. Tupate kazi.
Wewe huwezi kutupa kazi.
Mjomba kwa kunitoa leo out.
Ah, usijali bwana. Unajua una nani huyu?
Rafiki yangu huyu.
Ah, ndio yule bigi yule.
Bigi
anakula sawa
sana.
Sasa ndio sehemu yake. Karibu bwana. Bigi. Ndevu zako hizo umenikumbusha mbali wewe.
Salama.
Ah, wasikilize.
Msikilize. Leo msikilize. Basi nakwambia Mtoto yule wa mama nani yule?
Nani Mama John?
Mama John.
Kaja nyumbani karibu mlango.
Mimi ni kitu cha kidogo. Kidogo, sinia kidogo. Cha mtu mmoja. Basi haya.
Hapa napendaga kuja hapa Kisinia Restaurant. Mimi shukrani sana. Hapana, shukrani. Hapa napendaga haya sawa. Napendaga kuja hapa.
Asante.
Kwa sababu ya shughuli zangu bwana.
Unakujaga sana hapa?
Sana. Kisinia?
Chi.
Si hii barabara ya Mlimani City. Oh. Kuingia tu hivi hapa.
A few moments later.
Let's watch this video.
Mliniagizia pia.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Au nakula wote hapo. Sema vyakula vyao vizuri vile vile.
Hii sijaagiza hii.
Eh?
Hii ndo yangu.
Hii ya nani?
Asante.
Haya. Hii ya nani? Ya kwako. Blaki. Blaki.
Eh.
Si vipi?